Msikilizaji wetu mmoja anaitwa Anna, anasema, "Dear Alex na Tricky, my name is Anna. My husband anamsikiza sana mamake hata kuniliko mimi. Imefika place haprovide chochote, hata kubuy diaper, yani diaper ile ya mtoto hawezi, yani kila kitu ni mamake.
Ya mtoto, ya mtoi.
Akipata hela anapeleka kwa mamake. Mimi nawachiwa shilingi 200 tu, and sometimes hata ananiachia shilingi 100 tu, na niko na mtoi mdogo. Surely Alex na Tricky, hii ni haki? Surely wasikilizaji wa Milele FM, hii ni haki? Naomba munishauri katika barua ya Milele." Ana, ujumbe wako umefika, sina mengi ya kuongeza. Msikilizaji, umesikiliza hii barua ya Milele.
Nimeelewa. Nimeelewa ulipokuwa unasema inakugusa.
Anamsikiza mamake sana, anamsikiza mamake kupindukia. Ameoa, yuko na bibi, yuko na watoto, hamsikizi mke wake, hawaongei na mke wake, anamsikiza mamake kupindukia. Akipata hela anazipeleka kwa mama
Unajua ni wanaume wengi sana Mwakideu wako na hiyo tabia.
kabisa
Tabia ya akipata doo tuseme
kabisa. Makapera na hata waliooa, hata makapera
20,000. Hata makapera. Lakini at least sisi sababu kwa sasa sina mwanamke mwingine kabisa.
haujaoa. Lakini muhimu uanze kujisimamia. We ni mtu mzima jamani.
Oh.
You are a man now. You're not a baby anymore. You are not living with your mother. You are a man. You live alone.
Mimi najua wengi wako na hiyo tabia wewe wakitaka kufanya project mtu wa kuipitisha, ule president wa kuisaini huo mswada ni mama yake. By the way, wengi hata mama yao akisema zi inaishia hapo.
Yes. Inaishia hapo, by the way.
Inaishia hapo.
Oh yes. Na hakuna mtu atamconvince abadilishe.
Na sijaielewa hii kitu Mwakideu, acha nitoke nje kidogo.
Yes. Yes.
Sijaiona wanaume wakiaminia baba zao hivyo. Wanaume wengi hawa consultingi mababa zao.
Oye, baba hajawahi kuwa na relationship sana na kijana.
Hajawahi, akwangi na ni yeye mzee, anakwanga huko kando na yeye ufiki wanafununu baadaye tu.
Yes. Kabisa.
Tuliamua, hii tuliamua ni ya jamaa na mama yake.
Yes. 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 Kabisa.
Bibi yake na babake wanasikianga tu tuliamua.
Yes. I'm telling you. Ana tuko naye katika line ya simu. Ana, vipi mam?
Yes. Poa.
Habari ya leo?
Nzuri.
Umesema mzee umekaa naye kwa muda gani?
2 years.
2 years.
Yes.
Mko na watoto wangapi mama?
Mmoja.
Mtoto mmoja.
Eh.
Mzee hakusikizi wewe,
Hata kidogo.
hawezi kuwa na conversation na wewe kuhusiana na masuala ya familia.
Tukipanga mambo ya familia tunapanga tukiwa wawili.
Aha.
Lakini mpaka yeye akamuuliza mamake kwanza afanye ama asifanye hivyo.
Mpaka amuulize mamake afanye ama asifanye
Sikia sasa.
Eh.
mambo kuhusiana na familia yake.
Tukiplan kitu naenda kusikia kwa mamake tena.
Ai, jamani, what do you mean?
Nakwambia.
Ati mpange mambo yenu nyumbani, kisha ukienda kule unasikia mamake anajua kila kitu.
Eh.
Ashamwambia
Ashamwambia akipinga ndio hivyo afanyi tena.
mamake, akisema no ni hivyo.
Ndio hivyo yani.
Kwani hebu nikuulize Ana, umeolewa na kijana wa miaka mingapi?
30 years.
30 years. 30 years old man hawezi kufanya maamuzi peke yake.
Eh.
Akipata pesa,
Mamake anajua, lazima akamuonyesha mamake kwanza ndo mimi ameniambia hana pesa, hana pesa.
lakini mamake anajua ana pesa.
Mamake anataka mamake ananiambia yeye akifika kwangu kitu cha mtoto hana pesa. Hana pesa. Chakula cha mtoto ni shida, diaper ni shida.
Ah, na si mamake amwachilie huru jamani.
Mwakideu. Ndio maana alikuwa anataka kuuliza swali.
Hawezi.
Shida ni mama yake ama ni mume wako ukiangalia wewe?
Yaani mamake kuna time alikuwa yuko huku. Ile tunaishi vizuri tu, tulikuwa tusumbuani. Lakini ndio mamake aje. Kila siku ni vita.
Unaona? Unaona mama sasa?
Oh. Wow. Shikilia simu yako hapo Ana, shikilia simu yako usikate tafadhali. Nataka tuongee na wamama pia jamani, na wasikilizaji wetu na wababa waliooa jamani.
Unajua na hao
Hii nini?
Kuna hawa mama wako na tabia ya hawataki kuachilia anga.
Kuachilia.
Hawataki Mama Museveni kabisa hawataki kusema.
Kuna wamama ambao ni Museveni kabisa.
Hawataki kuachilia nafasi.
Jamani, mpe mtoto wa kike nafasi, kijana wako ajenge familia yake.
Ajenge.
Your boy is trying to start a family.
He's a man, not a boy anymore.
Yeah. Milele FM, hello. Yes.
Hello, Mateo.
Yes, baba.
Unaongea na Chris Juma.
Ongea kwa sauti tafadhali.
Unaongea na Christopher Juma.
Christopher, hii ni nini inaendelea?
Mimi hiyo ni maneno siku hizi inatokea sana, lakini shida kubwa sasa sisi wanaume. Wanaume ndio tunaenda tunaanguka upande wa mama sana. Kwanza most mimi naona tunapata laana juu ya hiyo. Kwanza tukilalia upande wa mama na baba ndio amekusomesha, unamwacha hapo, mke wako ndio huyo haumsikii, hata hakuna bahati unapata. Sasa wanaume ndio kuna shida, mama hawezi kuconvince ajue kila kitu chako, ni wewe tu mwenyewe unampelekea huko maneno.
All right.
Kwa hivyo wanaume tunafaa tusikie, tusitay love, tuache mchezo bwana.
Kabisa. Story unajua inanikumbusha kabisa mambo yake kabisa Diamond Platnumz. Mambo ya Diamond Platnumz kabisa haya.
No, Mama Dangote, wacha tu discuss tu.
Mama Dangote ndio alfa na omega ya Diamond Platnumz.
Mama Dangote ndio Diamond halisi wa Diamond ni mama yake.
Mama Dangote ndio mwanzo na mwisho wa Diamond Platnumz.
Mwisho wa Diamond. Hata Diamond aconfirm show Ethiopia na mama yake aseme hapana.
Awende Ethiopia. Ni hivyo.
Mondi haendi.
Milele FM, hello.
Mwakideu, good morning.
Sema Lucy. Good morning to you.
Hapo ndio tunasemanga unaolewa kwa mama's boy.
Unaolewa kwa mama's boy.
Mama's boy.
Unajua kule kuna wale wanaitwanga mama's boy.
Yes.
Yaani ile mama amesema ndio itafanyika.
Yes. Yes.
Akikwambia bibi aende ndio ataenda.
Yes. Yes.
Akikwambia kuna msichana mahali nataka uoe ndio utaoa.
Yes. Yes.
Ndio kwa maana mimi, heavens forgive me, lakini mi nasemanga I rather niolewe kwa mwanaume mwenye mamake ameshakufa.
Oh.
Father in law anakuanga very nice.
Okay.
Lakini our mothers in law from hell.
Okay. Thank you. Maoni yake hayo Lucy Ngado. Simu moja tu ya mwisho katika 0700 936 000 ama 0733 936 000. Milele FM, hello. Safi.
Nzuri hapa.
Ongea kwa sauti tafadhali.
Mimi naongea kwa sauti nzuri tu, wewe ndio usikie.
Niambie.
Sasa unasikiza venye huyu mwanadada anaongea, yaani wazi kwamba umeingia katika ndoa miaka 2 tu, unataka kucommand mtu kuliko mzazi aliyemzaa. Kwanza kabisa nidhamu, nidhamu. Mimi siwezi nikajitenga na mzazi juu ya mtu mwenye tunakaa naye muda mfupi hivi.
Si muda mfupi huyu, umemuoa ni mke wako.
Ni sawa, lakini kuna tofauti. Unajua kuna zile issues unapoichunguza ndani ni kama wanataka wanapoingia katika boma watawale kuliko venye alitangulia. Utaratibu uende, ndio ni haki yake kusikizwa, lakini nategemea ni pointi gani anayo.
Lakini wewe mwanamume huwezi kutofautisha nyumba yako na kwenu nyumbani.
Kuna tofauti, yes, lakini kuna madhumuni. Unajua saa hizi tunaenda na nyakati. Sometimes mtu anaweza kuwa labda katika hali ya pesa amepungukiwa, labda anapata support kutoka kwa mzazi wake, sio? Lakini huyu mwanamke hawezi akaelewa mwenzangu amepungukiwa, yeye anataka jinsi alivyokuwa anapata. Ni vigumu kidogo tunaenda na dunia jinsi ilivyo,
Okay. All right.
ila hawa wanajitakia sana. Alafu nasikia mwingine anasema kwamba ila sio kwamba sio amesema kwa ubaya, ati heri aolewe mahali penye mzazi ameshafariki. Yeye mwenyewe bado ni mama na ipo siku atakuwa mama. Je, atapenda afariki ndio mtoto wake aoe?
Okay. Maswali mazito anauliza hapa msikilizaji. Zimesalia dakika 10 tu itimie saa 2, saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Barua ya milele leo inahusiana na mwanamume ambaye ameoa, yuko na mke wake, lakini anamsikiza mamake sana sana sana, anamsikiza mamake sana. Ana,
Yes.
Kaa karibu na redio yako mam, tutakuwa tunakupatia ushauri katika muda mfupi ujao, eh?